Mahali tuliolewa, mvulana ni mzuri. Hey, tulikutana kanisani. Siku utaenda kuishi kwao mara ya kwanza, eh? Siku utaenda kuishi kwao ukakutana na nyoka kubwa juu ya kitanda ya mama yake na haisongi, ni wewe inaangalia. Ujui utoroke uchi, ujui utoroke na towel, sababu uliingia kubadilisha nguo, umetoka bafu. Ukamuuliza hivi kwamba nini hii nimeona hapa? Anakuambia hapana, huyu ni mmoja wetu wa familia. Ng'ombe ililipwa, harusi tulifanya nini? Tulifanya. Kwa msichana mmoja mahari imelipwa, wakazoeana na in-laws wanaitwa aje wakwe, eh? Hey. Ng'ombe mahari imelipwa yote, harusi ndio imesalia. Sasa wamekuwa marafiki na ndugu za mwanaume, so akaenda kuwatembelea, kumekuwa ni kama kwao. Ibewe hedriga kang'ato kidhi adhiya idhi nini seng'iyo gi ji. Amefika, wamezoeana, ati hao ni sister za my husband to be. Unajua mahari ishalipwa, ni harusi imesalia. Hii ni hadithi nina deal nayo ofisini, ijapita wiki 2. Sasa katika zile harakati ya kujifanya, kujionyesha, eh? Haikuangi kujifanya, ni kujionyesha. Katika zile harakati ya kujionyesha wewe ni mwanamke bomba, eh? Ine minge golo mbui mapok ne gigolo higni 3 dalage kanyo. Musafi, mwanamke musafi, mupishi bora. Zile harakati tu za kujionyesha kwamba ametoshea kuwa mke, yeye ni wife angoa material. Akasikia kule kwenye bedroom dada za mwanaume wamecheka sana. Najua ilikuwa tu very quiet, wakaangua kicheko moja very loudly. Na ile tena akasema, wacha na mimi nione wanafanya nini, wanacheka nini. Hakubisha sababu ni wasichana kama yeye. Kufungua kapata wamekaa hivi round hivi, katikati ni nyoka mkubwa sana. Kuna ile shock ya kwanza ujui ufungue uingie ama ufunge mlango, unaenda wapi kwanza? Wakamwambia unashtuka nini? Huyu ni mmoja wetu wa familia. Aliamua kuachana na hiyo harusi. Aliwachana nayo na hivyo ndio aliondoka. Lakini aliambiwa tuone kama utaishi. Alianza tu mgonjwa pole pole, akaelekea kichwa kinaruka. Tunavyozungumza amezikwa mwezi moja mbili iliyopita. Nauliza, tutaongelea hiyo baadaye. Nisianze saizi. Unakokwenda kupika donge katedo kamano koso nang'o? Katedo iluongo nang'o? Kupika. Uko unakokwenda kuolewa, unakuelewa vizuri. Sisemi kwamba kuna maboma mzuri zaidi. Hapana, hakuna boma inakosa nguvu za giza. Hiyo nisikudanganye. Baba zetu na babu zetu waliwatembelea waganga, hata wana madhabahu kwenye boma zetu. Hakuna boma inakosa kizazi fulani ambacho kilikithiri kwenye uchawi na uganga. Hakuna. Labda yako utengeneze kuanzia leo, kizazi chako na nyumba yako uitengeneze kuanzia leo. Lakini anakokwenda msichana wa kwako kuolewa na ukapata giza ni totoro, kizungu inaitwa gross darkness, unafanyaje?